Oye! Mimi niko na furaha kuwa na nyinyi leo, lakini niko na huzuni pia. I'm a very sad man also. Kwa sababu wale waanzilishi wa chama cha ODM, mimi peke yangu ndio niko hapa leo. Siku ile tuliamua kufungua chama inaitwa ODM. Na leo hii ndugu yake ako mahali ingine anavunja nyumba ya baba. Ndio sababu niko na huzuni sana. I am a very sad man today. Mtanikubalia niongee kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu kuna vitu nataka kusema ili dunia mzima wasikie. Baba hakuwa mtu wa ODM na mtu wa Kenya peke yake. Baba alijulikana Afrika mzima, dunia mzima. So ningewaomba mnikubalie, nitaongea Kiingereza kidogo ndio watu wa baba wote dunia wasikie na waelewe ni nini kinaendelea hapa leo na nini kinaendelea Kenya. Mimi ningeanza kusema hivi. Tulipoanza ODM hatukuwa na kitu, ni vile sasa unatuona hapa, lakini tulikuwa na nia wa kutumikia wananchi wa Kenya, na wananchi wakatushika mkono, wakatujenga na tukatengeneza chama kikubwa, chama kinaitwa cha ODM. So my friends, I just want to tell the world what is happening in ODM and where we are and why we are here and where we are going. Nataka mjue, the last time sisi kama wabunge tulikutana na baba, Baba told us never to say two term. Tulikutana tukakula chakula and Baba told us do not say two term. What surprised me, after Baba gave us those instructions, he started ailing. Baba akaanza kuwa mgonjwa alipotuambia tusiseme two term. What happened? Nataka nchi nzima na dunia wajue Baba alitolewa Nairobi kupelekwa hospitali ng'ambo without the agreement of his doctors. Tunataka kujua ni kwa nini. There must come a time when the circumstances surrounding Raila Amolo's death be investigated and people be told the truth. We must. We must. So we are here to tell the world the truth. The last 5 years of Baba's life, he was surrounded by scavengers, people who had been planted around him to be spies, to work for other elements. And they are the ones you are seeing in that other NDC. Those are the people who are on the payroll of another master. They never worked for Baba. Walikuwa wanajifanya wako karibu na yeye, lakini walikuwa wasaliti. Ndio unawaona pale. Hata ukiona magazeti wakichorwa, unaona wamewekewa nini? My friends, we must speak the truth. So they went around. Even when Baba was sick, there were people around him who were giving reports. Even when Baba was being buried in Bondo, someone said, yule mtu wangu niliweka pale kuniangalilia maneno, hata hakujua baba ameenda. Si kuna mtu alisema hivyo Bondo? Go and look at the news reels. So my friends, we are in a difficult position. But I want you to know what is happening huko started way back 5 years ago. Today, they have gone there to bury Baba's lifetime work. That is what they are doing there. A meeting was called in Transmara in December. I was invited to it. Nikakataa kwenda because I knew that is the day they were going to auction Baba's legacy. Sikuenda. Nilikataa. Siku hiyo walienda huko wakapiga bei, wakaambiwa by 27th day of March Sifuna awe amefukuzwa, mbadilishe viongozi wa chama, muje tuingie uingie kwangu nyumbani. Sasa by.
Grace of God, Sifuna is still here and our Secretary General. Lakini wale wengine leo watapewa bonus. Leo watapewa bonus because of what they have done. The spies who have been around Baba. Kuna wawili kutoka Homa Bay, kuna moja kutoka Migori, kuna wengine kutoka Siaya, kuna wengine kutoka Mombasa. In the fullness of time I will reveal their names. Na wanajulikana. Na nataka mjue, Oburu hakujua hata atachaguliwa kuwa kiongozi wa ODM. Saa zile ndege ilikuwa kule airport, ndege inaenda kuleta mwili wa baba. Kuna mtu alikuwa ndani, akapigiwa simu, akaambiwa we toka hapo, iko kazi tunataka ufanye kabla mwili kufika hapa. Tunataka uite mkutano, uweke Oburu Oginga kama mkuu wa chama. Na akajifanya yeye ni mgonjwa na akatoka. Alipotoka akaenda akaitisha mkutano saa 12, akapiga bei, akapewa pesa. Saa 2 wakatangaza Oburu ndio kiongozi, bila Oburu hata kujua. Kufika kule airport ndio wanaambia Oburu, hiyo group ndio wako pale, hao ndio wasaliti wa baba. Nataka mjue Oburu wanamtumia, wanakanyaga mgongo yake wavuke. Baada ya hii watatoa Oburu. Nataka mjue hiyo. Nataka mjue ya hivi, washakubaliana ODM itaweka candidates Nyanza na Nairobi peke yao. Wameambia watu wa Western, ukiwa kwa ODM na unataka kuungana na sisi, utoke ODM utasimama na UDA. Wameambia watu wa Pwani, kama unatusupport toka kwa ODM simama kwa UDA. Ndio sababu uliona watu wa Pwani jana walikasirika. Sasa wanatudanganya ati Nairobi ndio watafanya. Hata wameambia ODM nomination watafanya na candidates yao wataingia, ndio watapewa tikiti ya ODM. So we must refuse. Why do you think they are doing that? Because mpango yao ni kubadilisha katiba so that they create office of executive prime minister without term limit. Nataka mjue, they want to extend the term limit. So hiyo tumekataa. Si tumekubaliana? Now I will tell you the resolutions. I'm the Secretary General of Azimio. The last party where Baba ran. Hiyo ndio ilichukua chama ya baba ya mwisho. We have resolved here, as ODM, we will not leave Azimio. We will work with Baba's friends in all political parties until we form the next government. And as Azimio, chama cha Baba, we will produce a presidential candidate and a deputy presidential candidate. Tumekubaliana? And let me tell you, my brothers and sisters, we will win. We will win. Second resolution. Second resolution. As ODM, we will not work with UDA. Ile group sasa watakuwa Linda Ruto, sio Linda Ground. Sasa hawa ni Linda Ruto. Hiyo ndio jina yao kuanzia leo. We have also resolved that when we form government, we will, adui ya kwanza, ufisadi. We will not just recover property, we will jail. We will jail. Hii kitu kuambiwa ati tunajenga affordable housing, when Unaleta msumari, unaleta simiti, unaleta chuma, unaleta mlango, unaleta dirisha, unaleta choo, unaleta sink, hiyo tutakufunga. Hii kitu ya kudanganya Wajaluo, umebinafsisha kampuni za sukari na umechukua miwa ya serikali bila kulipa, nuclear asset worth 100 billion, utarudisha hiyo pesa na tutakufunga. It will not happen. Tumekubaliana? I am telling you another resolution. Tumekubaliana tutakuwa na usawa nchi hii. The government we will form, as in the aspirations of Raila Amolo Odinga, will deliver on what we call usawa. ODM, our first motto was maisha bora. Si mnakumbuka? Ndio tukiwa na tuko tayari, tutarudi kwa usawa, maisha bora kwa Wakenya wote. So let the word go forth from here to the rest of the world that change is coming to Kenya, and that change will be driven by young people. Gen Z, mko kadi, hamko kadi? Mko kadi, hamko kadi? With those, I thank you. And I will put the question. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. There being no nay, the ayes have it. Tuonane ni Mombasa. Haya, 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 haya. Haya, haya, haya. Watu wa baba oye! Wanachungwa oye! Mimi niko na furaha kuwa na nyinyi leo, lakini niko na huzuni pia. I'm a very sad man also. Kwa sababu wale waanzilishi wa chama cha ODM, mimi peke yangu ndio niko hapa leo. Siku ile tuliamua kufungua chama inaitwa ODM. Na leo hii ndugu yake ako mahali ingine anavunja nyumba ya baba. Ndio sababu niko na huzuni sana. I am a very sad man today. Mtanikubalia niongee kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu kuna vitu nataka kusema ili dunia mzima wasikie. Baba hakuwa mtu wa ODM na mtu wa Kenya peke yake. Baba alijulikana Afrika mzima, dunia mzima. So ningewaomba mnikubalie, nitaongea Kiingereza kidogo ndio watu wa baba wote dunia wasikie na waelewe ni nini kinaendelea hapa leo na nini kinaendelea Kenya. Mimi ningeanza kusema hivi. Tulipoanza ODM hatukuwa na kitu, ni vile sasa unatuona hapa, lakini tulikuwa na nia wa kutumikia wananchi wa Kenya, na wananchi wakatushika mkono, wakatujenga na tukatengeneza chama kikubwa, chama kinaitwa cha ODM. So my friends, I just want to tell the world what is happening in ODM and where we are and why we are here and where we are going. Nataka mjue, the last time sisi kama wabunge tulikutana na baba, Baba told us never to say two term. Tulikutana tukakula chakula and Baba told us do not say two term. What surprised me, after Baba gave us those instructions, he started ailing. Baba akaanza kuwa mgonjwa alipotuambia tusiseme two term. What happened? Nataka nchi nzima na dunia wajue Baba alitolewa Nairobi kupelekwa hospitali ng'ambo without the agreement of his doctors. Tunataka kujua ni kwa nini. There must come a time when the circumstances surrounding Raila Amolo's death be investigated and people be told the truth. We must.
We must. So we are here to tell the world the truth. The last 5 years of Baba's life, he was surrounded by scavengers, people who had been planted around him to be spies, to work for other elements. And they are the ones you are seeing in that other NDC. Those are the people who are on the payroll of another master. They never worked for Baba. Walikuwa wanajifanya wako karibu na yeye, lakini walikuwa wasaliti. Ndio unawaona pale. Hata ukiona magazeti wakichorwa, unaona wamewekewa nini? My friends, we must speak the truth. So they went around. Even when Baba was sick, there were people around him who were giving reports. Even when Baba was being buried in Bondo, someone said, yule mtu wangu niliweka pale kuniangalilia maneno, hata hakujua Baba ameenda. Si kuna mtu alisema hivyo Bondo? Go and look at the news reels. So my friends, we are in a difficult position. But I want you to know what is happening huko started way back 5 years ago. Today, they have gone there to bury Baba's lifetime work. That is what they are doing there. A meeting was called in Transmara in December. I was invited to it. Nikakataa kwenda because I knew that is the day they were going to auction Baba's legacy. Sikuenda. Nilikataa. Siku hiyo walienda huko wakapiga bei, wakaambiwa by 27th day of March Sifuna awe amefukuzwa, mbadilishe viongozi wa chama, muje tuingie uingie kwangu nyumbani. Sasa by grace of God, Sifuna is still here and our secretary general. Lakini wale wengine leo watapewa bonus. Leo watapewa bonus because of what they have done. The spies who have been around Baba. Kuna wawili kutoka Homa Bay, kuna moja kutoka Migori, kuna wengine kutoka Siaya, kuna wengine kutoka Mombasa. In the fullness of time I will reveal their names. Na wanajulikana. Na nataka mjue, Oburu hakujua hata atachaguliwa kuwa kiongozi wa ODM. Saa zile ndege ilikuwa kule airport, ndege inaenda kuleta mwili wa baba. Kuna mtu alikuwa ndani, akapigiwa simu, akaambiwa we toka hapo, iko kazi tunataka ufanye kabla mwili kufika hapa. Tunataka uite mkutano, uweke Oburu Oginga kama mkuu wa chama. Na akajifanya yeye ni mgonjwa na akatoka. Alipotoka akaenda akaitisha mkutano saa 12, akapiga bei, akapewa pesa. Saa 2 wakatangaza Oburu ndio kiongozi, bila Oburu hata kujua. Kufika kule airport ndio wanaambia Oburu, hiyo group ndio wako pale, hao ndio wasaliti wa baba. Nataka mjue Oburu wanamtumia, wanakanyaga mgongo yake wavuke. Baada ya hii watatoa Oburu. Nataka mjue hiyo. Nataka mjue ya hivi, washakubaliana ODM itaweka candidates Nyanza na Nairobi peke yao. Wameambia watu wa Western, ukiwa kwa ODM na unataka kuungana na sisi, utoke ODM utasimama na UDA. Wameambia watu wa Pwani, kama unatusupport toka kwa ODM simama kwa UDA. Ndio sababu uliona watu wa Pwani jana walikasirika. Sasa wanatudanganya ati Nairobi ndio watafanya. Hata wameambia ODM nomination watafanya na candidates yao wataingia, ndio watapewa tikiti ya ODM. So we must refuse. Why do you think they are doing that? Because mpango yao ni kubadilisha katiba so that they create office of executive prime minister without term limit. Nataka mjue, they want to extend the term limit.
So hiyo tumekataa. Si tumekubaliana? Now I will tell you the resolutions. I'm the Secretary General of Azimio. The last party where Baba ran. Hiyo ndio ilichukua chama ya Baba ya mwisho. We have resolved here, as ODM, we will not leave Azimio. We will work with Baba's friends in all political parties until we form the next government. And as Azimio, Chama cha Baba, we will produce a presidential candidate and a deputy presidential candidate. Tumekubaliana? And let me tell you, my brothers and sisters, we will win. We will win. Second resolution. Second resolution. As ODM, we will not work with UDA. Ile group sasa watakuwa Linda Ruto, sio Linda Ground. Sasa hawa ni Linda Ruto. Hiyo ndio jina yao kuanzia leo. We have also resolved that when we form government, we will, adui ya kwanza, ufisadi. We will not just recover property, we will jail. We will jail. Hii kitu kuambiwa ati tunajenga affordable housing, wewe ndio unaleta msumari, unaleta simiti, unaleta chuma, unaleta mlango, unaleta dirisha, unaleta choo, unaleta sink, hiyo tutakufunga. Hii kitu ya kudanganya Wajaluo, umebinafsisha kampuni za sukari na umechukua miwa ya serikali bila kulipa, nucleus estate worth 100 billion, utarudisha hiyo pesa na tutakufunga. It will not happen. Tumekubaliana? I am telling you another resolution. Tumekubaliana tutakuwa na usawa nchi hii. The government we will form, as in the aspirations of Raila Amolo Odinga, will deliver on what we call usawa. ODM, our first motto was maisha bora. Si mnakumbuka? Ndio tukiwa na tuko tayari, tutarudi kwa usawa, maisha bora kwa Wakenya wote. So let the word go forth from here to the rest of the world that change is coming to Kenya, and that change will be driven by young people. Gen Z, mko kadi, hamko kadi? Mko kadi, hamko kadi? With those, I thank you. And I will put the question. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. There being no nay, the ayes have it. Tuonane.